Okay, nadhani umewahi kusikia kuhusiana na madanguro Dar es Salaam na kero ambazo wananchi wanaendelea kuzipitia. Sasa kuna ripoti hapa. Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter. Nyumba za madanguro uwanja wa Fisi, wananchi wanasema ya kwamba inabidi zivunjwe na uongozi wa wilaya umetoa tamko. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Saad Mtambule ametoa agizo kwa wamiliki wa nyumba za eneo la uwanja wa Fisi kuhakikisha kwamba wanavunja na kufunga madanguro katika eneo hilo. Na hii ni ripoti ambayo imetoka leo hii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika maeneo hayo. Wananchi wamekusanyika, lakini pia jeshi la polisi likiwepo na kiongozi wa usalama katika wilaya hiyo ya Kinondoni Bwana Saad Mtambule akitoa agizo hilo kwa wamiliki wa nyumba hizo kuhakikisha kwamba wanazivunja na kuhakikisha kwamba biashara hiyo na madanguro hayo yanakuwa hayapo katika eneo hilo. Hii itafanikiwa au ni kipi ambacho kitaendelea? Drop comment yako hapo chini.
Na wataenda kubomoa, na wasipofanya hivyo, na niwaambie tu Wanatandale hapa wote, wasipobomoa hizo nyumba tunaenda kutaifisha, kwa sababu sheria inatupa nguvu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo wale wote wenye majumba hapa ambazo wamegeuza kuwa ni madanguro, iwe ni mwisho na wavunje wao wenyewe mara moja. Kinyume cha hapo, sisi tutavunja na tutachukua hatua za kisheria pamoja na kutaifisha hizo nyumba kwa mujibu wa sheria. Wetu waombe sana wakazi wa hapa wa Tandale, kila mmoja apaze sauti. Ni jambo baya. Leo hii Wanatandale, ukitoka hapa ukisimama sehemu yoyote, ukisema wewe unatoka uwanja wa Fisi, watu wanasema wewe ni mtu wa namna gani? Heshima yako inapungua, na watoto wenu wa kike wanaweza wakakosa wanaume kwa sababu tu wanaonekana anatoka viwanja hapa vya Fisi. Watoto wa kiume wanaharibika. Lakini pia tuna taarifa, kuna mtu ana nyumba hapa alikuwa aiuze na wateja walishakuwa wanapatikana, lakini walipokuja hapa na kuona mazingira hayo ambayo mtu mwingine anataka kufanya uwekezaji, ameshindwa kuiuza hiyo nyumba kwa sababu tu hapa kuna biashara ya ngono inayofanyika na mtu hawezi kufanya shughuli nyingine yoyote.